Za Roho Mtakatifu.
Askofu wetu, wachungaji waliopo pamoja na washirika na wasalimu kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Nataka kushukuru askofu kwa neno la asubuhi ya leo, limeguza sehemu ya maisha yangu na nasikia kuingia kwa another level. Praise the Lord. Wageni wetu wasionijua, naitwa Wilson Wafula, mmoja wa washirika wa hapa chini ya askofu wetu. Si Mungu awabariki sana. Pastor.
Salimia tu mzee ambaye tunaheshimu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nashukuru Bishop kwa ajili ya yale mahubiri, haki amenisimamisha mahali. Semeni amen. Ukifuatilia mambo ya Bishop hakika utafaulu. Semeni amen. Ufunuo aliyo nayo ukitembea Trans Nzoia hautapata. Kwa hivyo kwa jina langu naitwa Ruben Simiyu, nikiwa chini ya Bishop wangu Nduruchi, na Mungu awape amani.
Utatoka karibu na hiyo kitu itapiga makelele.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. For one, I must testify that you are a brother to me. In most times I've been low, but you've come through for me. I remember some better part of last year, my wife was so sick, and whenever I made a call to you, you sent in something to save my wife's life. And the Lord has blessed me mightily. We are expecting twins. We lost once. We were to receive three, but one was in the tubes, but we are expecting the two. The doctors have taken whatever they needed, and she's now stable. Thank you, Bishop. God bless you so much. Amen. Mama yangu ametuzaa watoto watano, lakini ana wajukuu sita. Sasa kabla aende kwa kaburi, mimi nimekuja kwa mpigo, nimeleta wajukuu wawili wengine kwa mwaka mmoja. Mungu pia awape baraka za haraka.
Haleluya! Makofi mazuri sana. Nyinyi ni kama hamna upendo. Word of hello.
Thank you, the prophet of this house. God bless you, Bishop. Yeah, it has been a prayer of my heart that this year I make peace with my enemies. Those who have been fighting my ministry, my life. I have decided just to make peace. And that is a prayer for me and my family. We've been praying that this year we want God to take us to another level. And the word of today, sincerely, it has touched my life. It has blessed my heart. My name is Pastor Jacob Chegem. Mama pia yuko hapa. Mama yake pastor. Nampenda sana mama. Rafiki yangu wa karibu sana. Na mke wangu pia nampenda. Na nimekuja kupata ndugu mkubwa, Askofu Nduruchi. Lodwar nilikuwa na maaskofu wengi, lakini huyu si wa kawaida. So nitakaa tu na yeye. Praise and worship, wale mnataka kujifunza ama mngependa kuabudu, lazima tuinue kiwango mwaka huu. Tujitolee, askofu anagharamika, so kama unahisi you can do that, vizuri upatikane tu practice pamoja. Mungu awabariki sana.
Baba salimia tu. Ni kusema tu halo na kupeana hiyo microphone.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu vile wapendwa wamesalamia na wapendwa na wasikitu. Vile mchungaji alinena asubuhi na vile askofu ameongezea. Hapa tunahitaji tu roho. Ikiingia ndani mwenu, vile Mungu aliweka katika huyu, utakiona. Richard Wafula, mbarikiwe sana.
Makofi kwa Bwana Yesu. Tumetaka kuinua kiwango cha worship. Na kuna watu ambao wamekuwa wanakuja hapa Jumatano na Jumamosi, na msifanye hiyo neema iishe, because tunataka tuone mmeshika kasi, mko level ya sisi kujenga studio hapa. Tunataka kujenga studio na tutajenga kitu ambacho kitakuwa ni kizuri, kitatugharimu pesa nyingi, but we can't build that thing before hatujaona the gift. Kwa hivyo gift itakapopanda na ifike mahali ambapo tunahisi ya kwamba hawa wameiva, Tutatengeneza na tutaanza kuproduce muziki, live music. Tutafungua YouTube channel na hiyo kitu itakuwa ni kama employment. Nyinyi hamjui vile YouTube inafanya kazi. Niulize mimi niko kwa YouTube channel yangu moja iko na 426,000 subscribers. So najua YouTube ni nini. Na kuna uwezekano ya kwamba tunaweza tukainua yale madhabahu na tukawa na live recording hapa. Ni watu tu, watu wawache Uafrika. Hii kitu roho ya umasikini ambayo imefuata watu. When we are investing in that, we want to mean it. Mimi huwa sitoi tu ati pesa nimerusha tu. No. Wakati tunaweka pesa mahali, hiyo pesa we are stewards. Sisi ni walinzi wa mali ya Kristo. So everything that we give, ikiwa tunapeana kwa sababu ya hiyo kazi, na mtu mwingine anafanya tu mchezo hapo, utapata laana, utabebana na laana ambayo haitakutoka. Utabarikiwa tu na wewe uko hapo kwa sababu ya hiyo laana. Wewe, let us be serious. We are investing, tuna ka lunch hapa, tuna some ka transport ambayo, na sasa mtu ambaye ako na akili ndogo, mtu ambaye amefuatwa na roho ya umaskini, na nitaihubiri hiyo roho kwa sababu watu tu bado naona, kiangalia watu hapa bado wako na hiyo roho imewafuata. While we are focusing on big things, kuna mtu ambaye anaangalia kale ka transport ama lunch. Shame on you. Tunataka kumaanisha tufanye vitu vya watu wakubwa, kwa sababu wewe kama wewe hautawacha mchezo, usifikirie wewe ukicheka cheka na shetani, wewe utamezwa, mamba atakumeza. Usicheke. Every opportunity Mungu amefungua mlango. This is one of the doors. Wakati Mungu amefungua mlango na ufanye mchezo, vitu ambavyo tunavifanya kama ukulima, nyinyi mnatakana mtumie zile vitu kuingiza baraka. Bwana asifiwe. Every investment ambayo tunaweka mkono wetu ndani, tumia hiyo investment. Ukimwomba Bwana usiku, watu tulimuomba Mungu. Tell these people we prayed. Tell them. Hao wanafikirianga tulifanya mchezo. They don't know how we labored. Wanafikiria tulicheka cheka tu na baraka ikaingia. Waambie hawa.
Bwana asifiwe.
Tell them.
Bwana asifiwe. Msituone hivi. Bwana asifiwe. Uliwahi kanyaga chini ukienda shule wewe kweli? Uliwahi tembelea nguo imeraruka matako inaonekana nje kweli? Uliwahi kaa kwa nyumba ya nyasi wewe kweli? Msicheze. Bila chakula. Mandazi tunanusia kwa wenzetu. Mkate tutaona kama wengine wamebeba. Tulibaki hivi. Jamani, msituone hivi. Ukiona nacheza cheza hapa kana kwamba sitawahi cheza tena, nafikiria penye nilitoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo msicheze. Msinione mfikiria niko nacheza kama mwenda wazimu, mkafikiria sijafikiria penye nilitoka. Wenzetu wanapovaa vizuri, sisi tunavaa matambara. Wanajua tu kwa Jonathan ni matambara, kwa Jonathan ni kukanyaga chini, mpaka wakatupandika jina. Wacha sahi tung'are. Na nikicheza wacha nicheze, nikikuongelesha wacha nikuongeleshe. Bwana asifiwe. Usituone hivi, nikivaa niking'ara wacha ning'are, nikishuka wacha nishuke, na usinionee wivu. Na Mungu anabaki kuwa Mungu. Ukimaanisha na unavuna. Jamani, kwa boma la Jonathan Khaemba tulimaanisha, ndiposa tunasimama hivi, na ndio sababu tunaitwa tuko na majini. Na wakati naitwa niko na majini, ndio nitakanyaga, ndio nitafika, ndio nitapenduka, ndio nitatingiza, ndio nitashika ndugu yangu na nikwambie tusiogope, let us move on.
Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Juzi tuliona mtu mwingine ati anauza taa zingine za sola ambazo saa hizi iko zinanyonya moto usiku zinawaka. Nataka kuweka kama 50. Ukipita tu huko unaona you want machini chana katika kiwanda. Hallelujah. Watu hawajui mahali tumetoka na nyama. Watu hawajui. Watu hawajui. Watu hawajui.
Bwana Yesu Huyu Joy hajui chochote. Mimi ndio niliona. Joy, wewe hujui chochote. Joy, hapana. Ukiwa mkubwa si ndio umejua kila kitu. Ukiwa first born kwenu unaumia. Mimi nilikuwa first born na nikaumia. Kweli kweli kweli. Huyo baba asimame tu, baba asimama. Baba, nikidanganya useme ninadanganya. Nikidanganya useme ninadanganya. Baba, walipitia machungu. Na hata mimi mwenye ninaongea hivi pia kwetu tulipitia machungu, si hati mazuri. Na ukichekwa, kuna watu wengine wakichekwa, nilisema hapa kitu, usipishane. Ukichekwa ukiwa maskini, ambia Mungu ya kwamba Mungu anasema ukweli, na hii ukweli nifunike uchi. Kweli kwa senge, hata wakisema majini chini waja waseme, kwa sababu si rahisi, si rahisi mtoto wetu mahali Mungu alitoa huyu kijana. Na mimi ninaomba hivi, ombea huyu bishop wenu pia yeye afurahie watoto wake. Hebu huyo mtoto, hebu please simama. Huyo mtoto Biban, Biban, chukua kitu. Biban, unasikia? Unasikia senge? Chukua kitu na upatilike. Na ukipatilika pia baba yake ataruka ruka bila ameruka ruka kama ndama. Si ati amefurahia, lakini anajua mahali alitoka. Huyu kijana alikuwa anatembea uchi. Huyu kijana alikuwa kasafi. Mahali kanatembea unafikiria wamepaka maji. Na kanisa sijura tu. Mara kalikuwa na sura tena mbaya, wacha nimwambie, ya hii ya miguu. Ukipita ndani huku na unapita kwa sababu kalikuwa karembo. Na alipenda Mungu. Alipenda Mungu. Baba yake alipenda Mungu. Kwao walipenda Mungu. Wacha turuke. Wacha tuitwe majini na si majini. Ruka ruka kama ndama. Mtoto wangu, badilika baba.
Hallelujah.
Badilika kijana yangu. Usiseme sengeni nakuchukia, nakuchukia kwa sababu yenye unajua.
Hallelujah.
Ninataka urekebike. Utembelee kwa ndege kama huyu alitembelea kwa ndege. Hallelujah. Hey, God. Hallelujah Jesus. Amen Jesus. Kweli watu tumetoka mbali. Hata nyanya yangu machoni tulilala mumasielo, mumasielo mala wele kukukasala mala pilot kama Mungu mwefwe. Si ati watu wakikuwa navyo walikuwa navyo. Na tena usikuwe mtu wa roho chafu. Ombea mtoto ya mwingine, mubariki mtoto ya mwingine. Haleluya. Huyu alinitoa mbali. Kama si upendo mtoto wangu, saa yange kwa analilia chooni.
Amen.
Na kama singempenda angenisaidia.
Amen.
Kama singempenda kutoka kitambo angenisaidia. Kuwa na upendo. Usikuwe na kasoba zaidi ya shilingi 10, mtoto ya mwenzako asikuja akalia hiyo soba masikini. Hapana. Wanafukuza president.
Bwana asifiwe. Poverty is very bad. Wakati huyo uncle yangu alipita akapata 36 out of 36 mtihani wake wa primary. Wamemuita aende Friends School Kamusinga. Unajua ikawa tu hakuna kitu. Mtoto amepata 36, yani amepata 100 yote. Na wewe unaambiwa na mzee na wazazi hakuna pesa. Umefanya vizuri baba, lakini imeishia hapo. Mpaka alichukua kamba
Kamba hata nilisahau.
akasema, sasa mimi ni heri tu nikufe.
Na Mungu alisikia maombi. Bwana asifiwe. So God, the God of heaven. Rudia waambie jirani, Mungu hatakuacha. Haleluya. Wakwile muchonyango. Mungu hatakuacha.
Sande kabisa.
Mungu hatakuacha.
Weleze kandekhese ta.
Haleluya. Mungu hatakuacha.
Atataka bandekho kamafura ndise nachile mala wele kama rafiki uli karibu esese.
Abasunda basaya. Kusana basaya. Haleluya.
Nikiomba usinipite mbele, nikiruka usipite mbele. Haujui yenye nimewasa, haujui penye Jimmy alinitoa.
Haleluya.
Wewe unasema ananitoa kwa pesa, si kwa pesa. Yeye ni rafiki wa roho na kubariki maskini aishi aone utukufu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Our God is good. Na hisi uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Haleluya. I hope tumepokea kitu. Mwaka huu wacha tukae na upendo. Bwana asifiwe. Kaa tu na upendo. Wacha mambo mengi. Wacha vita nyingi. Jumapili iliyopita tuliongea mambo ya vita. Wacha kupigana na watu wajinga. Wacha kubeba watu. Wewe tafuta rafiki ambao unajua ni rafiki na uombe Mungu akusaidie na uwe na ndugu wa kukufaa. Na umtumainie Yehova. Umtumainie Mungu wetu wa mbinguni. Haleluya. Atakuwezea. Atakutoa kule chini na kukupandisha juu. Bwana asifiwe. I think imeshafika saa 7 na tunamalizia pale. Do we have any food today? Kuna chakula. Kwa hivyo tuko na chakula, wacha tuamke juu, we say the grace na tuombee chakula, alafu we will be here on Wednesday. Jumatano tunataka tufufue maombi ya Jumatano, tufufue maombi ya Ijumaa. Tuna mafundisho ambayo tunataka tufundishwe, kwa sababu bila mafundisho watu wanapotoka. Bila mafundisho watu wanakosa maarifa. So wachungaji, we will make sure that on Wednesday, hata mimi nitakuwa natoka hata kama ni Vihiga I come, na tunafundishana. Watu hawa wanatakana kufundishwa. Kuna conference ya wachungaji ambayo tulisema itakuwa ninaipanga, tutaenda tufundishane mambo ya uongozi ili watu wa Mungu wakaelewe. Unajua tulikuwa tunakaa chini ya mafundisho. Kuna watu walikuwa na parapara, watu walikuwa wanapenda mambo ya basali na vindu vya bujinga, bali waezai. Ngane bache busali se bakhibwa. Lakini ifo wekhala mu mafundisho, watu wakakaa chini ya mafundisho ya mitume. Ne wenya khuona wikhalasi, uvunjike na uwe na roho ya kuvunjika na kufundishwa. Wakati wewe unajiona umejua, basi umeisha. But you must sit down. Na hata kama ni mtoto, huwezi ukajua. Hata kama ni mtoto, mtoto anaweza kuwa kufanya kitu, Mungu anaweza kupitia kwa mtu. Kuna wakati mimi nilikuwa mgonjwa sana na nikaona nyoka, na hiyo nyoka alikuwa mweupe. Na nilikuwa nimekuwa mgonjwa, nimelala kwa kale kanyumba kanyasi, na mimi naona nyoka mweupe. Niliamka na sikugonjeka tena, nilipona. Nyoka tu alikuja, nilipoona nyoka na nikapona. Sasa nyoka ni kitu kama hicho, na kumbe ilikuwa ni malaika wa kuniponya. Yaani hata ukielezea watu wanasema huyu naye anatoanga ushuhuda wa nyoka namna gani jamani? Niliona hiyo nyoka na nikapona na sikugonjeka tena. Bwana asifiwe. Wewe hata kupitia kwa watoto, kupitia kwa wamama, maombi hawa watu, hawa wajane, hawa watu ambao hawana chochote, hata wanakaa wenyewe, hata hawana wajalipa rent. Maombi hawa watu unapokaa chini na kufundishana, Mungu atawatumia watu hawa na Mungu atawapeleka katika viwango vingine, na mtawaaibisha wale ambao wanajiona wako juu. Sema amen. Father, we just thank you, we thank you, we thank you, Lord. Tunakupatia sifa kwa sababu Mungu wetu, wewe umekuwa ni mwaminifu Bwana, umetufanyia mambo mazuri. Tunatembea katika baraka yako, sio kwa sababu ati sisi tunawashinda wengine. Sisi ni wakosaji tu kama mtu yeyote, kwa sababu tume na midomo michafu, na kama Isaya tumekaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Lakini wewe umetupa neema ya kutosha, umetupenda Bwana, na ukatuleta mahali hapa na kutupatia siri ya neno ambalo limetoka katika kitabu cha Mithali 17:17, neno la rafiki na Ndugu, neno hilo usaidie kila mmoja wetu aende nalo, akaelewe rafiki ni nani na akaelewe ndugu ni nani, na ajivike vazi la upendo, na wewe utampa ushindi. Namwombea Mama Janet ambaye tunasikia yeye ni mgonjwa, wewe ni mponyaji. Kwa damu yako, kwa kupigwa kwako, kwa mapigo msalabani, mapigo ya viboko 39, tulipona, tulipona. Umemponya Bwana. Watu hawa wameamini, wanaamini kwa sababu wamewaombea wagonjwa na wagonjwa wakapona. Wamelilia wewe, wakatafuta uso wako na ukaonekania. Onekana katika maisha ya huyo mama ambaye amekuwa ni malaika wa chakula, amekuwa ni malaika wa mana, kula vyakula kutoka katika mikono yake, akiwa ni mama mjane. Umemtumia Bwana, asilale chini, asigonjeke, asiaibike. Bariki kama ulivyobariki Hezekia kwa sababu ya mazuri aliyo kwake. Asante Bwana, tunapokaa na kushiriki chakula, tunaomba ya kwamba utakibariki na wakumbuka wale ambao wako huko nje hawajakula chochote, wakumbuke Mfalme, uwarehemu Yesu, uwapatie. Mwaka huu usiwe mwaka wa njaa. Wengi watalia njaa, sisi hatutalia njaa. Wengi hawatavuna, sisi tutavuna. Tunajenga store kubwa mahali hapa, tuweke mahindi mengi kutoka Aruba, kutoka Kesogon, kutoka Kwanza, kutoka hapa Kinyoro, vitu vyote vitakuja hapa. Na hiyo mahindi haitakuwa ya mchungaji, itakuwa ni ya wajane, wachokorana, watu walioteseka. Asante Bwana kwa upendo wako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba tukiamini na kusema amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Shalom.